Karibu tujadili kuhusiana na mjadala wa leo ambao tunaangazia kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Malawi, ambapo Jumanne ya Septemba 16 Malawi ilifanya uchaguzi, na wakati huu ambapo bado wako katika subira ya kile ambacho tume ya uchaguzi ya Malawi inataraji kutangaza mshindi katika nafasi hiyo. Ikiwa asilimia 50 haitapitishwa, basi duru ya pili itaitishwa kwa mujibu wa taratibu za sheria ambazo zinampasa rais kupita kiwango hicho. Tutafahamu na kujadili hapa kwa kina tukiwa na uchambuzi wa masuala ya siasa. Tunaye hapa Deus Kibamba, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Tunaye pia Lugete Musa Lugete, karibu sana.
Asante sana.
Tambulishe na mimi.
Na good luck for mtangazaji mwenza.
Naam.
Lakini good luck, yapo mengi pia kuhusu Malawi ambayo kwa muktasari tu pengine tuanze kwa kufahamu kuhusiana na taifa hili hasa square mita zake ikiwa ni 2855.4 na idadi ya watu ikikadiriwa mpaka sasa kufikia milioni 22.2.
Kabisa.
Lakini fedha ambayo wamekuwa wakitumia ni kwacha, fedha ya Malawi, lugha ikiwa ni Kiingereza pamoja na Chichewa ama Kichewa, mji mkuu ukiwa ni Lilongwe. Hii ni kuhusiana tu na taifa hilo la Malawi, lakini kwa upande wa idadi ya wapiga kura tutaona hapa kile ambacho kinaelezwa ikiwa milioni 7.2 ndio idadi ya wapiga kura katika mamlaka 35 za serikali za mitaa, huku wanaotarajiwa kuchaguliwa mbali na nafasi ya uraisi, wabunge 299 wa majimbo pamoja na madiwani 509. Lakini sambamba na hili mbali na upande wa wale ambao watachaguliwa katika uchaguzi huu ambao umefanyika, miongoni mwa wale ambao wapo katika kinyang'anyiro hicho kuna wagombea wa nafasi ya kiti cha urais Malawi kwa mwaka huu wapo 17. Miongoni mwao yupo Mutharika, Banda pamoja na Chakwera. Wote hawa watatu wamewahi kuwa marais wa taifa hilo kwa nyakati tofauti, lakini yupo pia Kabambe, Muluzi pamoja na Usi. Na kwa wasifu tu tuangalie muhtasari kwa muhtasari kila mmoja hapa kwa wasifu wake. Kwa upande wake Peter Mutharika, yeye ni kiongozi wa upinzani wa chama cha DPP mwenye umri wa miaka 85 kwa sasa. Anatafuta kurejea baada ya jaribio lake la awali muhula wa pili kushindwa na Chakwera. Hii ilikuwa ni mwaka 2020, na yeye alikuwa profesa wa sheria, aliongoza Malawi kutoka 2014 hadi 2020 ambapo gula katika uchaguzi ule wa 2019 ulifanyiwa marudio kwa mara ya kwanza na yeye akaja kushinda. Pengine Kibamba pia atatueleza kwa kina kuhusiana na hilo na kumhusu Peter Mutharika. Ni Mutharika sio Mutharika.
Kabisa, huyo kaka yake alikuwa Bingu wa Mutharika,
Ehe.
ambaye naye pia alikuwa rais wa Malawi, na yeye amefanya kazi pia kwenye serikali ya kaka yake akimsaidia katika nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini tukirejea nyuma kidogo, Hilda, walikuwa wanagusia masuala kadhaa kuhusu Malawi na kukawa na hoja hapo kuhusiana na mji mkuu wa Malawi hivi sasa, maanake kumekuwa na mijadala inaendelea. Mwanzoni kabisa ilikuwa Zomba.
Zomba.
Zomba ndio ulikuwa mji mkuu wa Malawi, baadaye wakabadili ukawa Lilongwe. Sasa hivi kumekuwa na mijadala inaendelea, ni Blantyre ama ni Lilongwe?
Ni Blantyre ama Lilongwe?
Ni Blantyre.
Blantyre.
Sasa wengine wanasema Blantyre ni mji wa kibiashara
Wanaita ni
au ni mji mkuu.
it's a business capital.
No, ni kama ilivyo Afrika Kusini. Johannesburg ni mji wa kibiashara, lakini Pretoria ndio mji wa tunapozungumza mji wa kiserikali, tunapozungumza mji mkuu tunamaanisha makao makuu ya serikali. Kwa hivyo hata tume yenyewe ya uchaguzi tukifika tunatua kwa ndege Lilongwe, lakini tunawafata Blantyre kwa sababu ndio ofisi yao ilipo.
Sasa hivi Ikulu iko wapi?
Kwa kweli ndugu yangu, swali hilo ungeuliza ukiwa Kuba ungeweza kutuhumiwa unatafuta nini wewe. Ziko nchi ambazo hazipendi kutangaza ikulu iko wapi, kwa kuwa nadharia ni kwamba ikulu iko kila mahala, lakini
tunasema yani serikali inafanyia kazi wa serikali iko wapi? Makao makuu ya serikali.
Blantyre.
Kwa mantikio ni kwamba
Blantyre.
Makao makuu
ni kama sisi hapa tunazungumza Dodoma, sio?
Ndio maana yake. Na kwa hivyo mtu akija Dar es Salaam kwa kweli kama amezoea kusikia miaka mingi mji mkuu wa Tanzania ni Dar es Salaam, akija hapa tukamweleza kwamba inabidi apande SGR Naye atapata mshangao huu.
Aende Dodoma.
Aende Dodoma.
Lakini mimi ni shuhuda, nimeshuka Lilongwe wakati natua niliona nyumba za nyasi nyasi hivi, yani uwanja wa ndege unaziona nyumba za nyasi alafu ndege itue. Lakini hapo ni Lilongwe. Kutoka area 1 mpaka 47 distance yake kwa kweli si kubwa. Malawi yenyewe si kubwa. Zomba ni kama mji uliokufa, lakini kumekuwa kwa kweli viongozi wa kiserikali wamekuwa kati ya Lilongwe na Blantyre, lakini ofisi iko Blantyre. Na haya sitaki kufananisha na hapa kwetu. Kote kote.
Asante kwa
Utaki, lakini kuna namna pia umeiweka kitaalamu ambapo mwenye D mbili anaelewa.
Shukrani kwa ufafanuzi huo. Na tumemgusia kidogo Mutharika. Sasa yupo pia Lazarus Chakwera. Wawili hao ndio ambao wanatajwa kwa kiasi kikubwa, mchuano wao uko karibu, licha ya kwamba wote pia wamejitangazia ushindi.
Kila mtu kajitangazia ushindi.
Ehe, tumeshuhudia hilo. Wana idadi 17 ya wagombea katika nafasi yao ya urais. Kwa upande wake Chakwera akiwa na miaka 70, kiongozi wa chama cha MCP, naye katika duru ya pili hii. Lakini ushindi katika uchaguzi wa marudio 2020 wa Chakwera baada ya dosari ambayo iligundulika mwaka 2019, walifanya tena marudio na kwa mara ya kwanza wanasema kihistoria kwa upinzani ndani ya Afrika ikatokea. Pengine tatupa pia usahihi wa hilo lakini ndicho ambacho kimeelezwa. Sambali na wawili hawa, wasifu wa wagombea wengine kwa muhtasari kwa wale ambao wanawania miongoni ni Joyce Banda, yeye ni mwanamke rais ambaye
Samahani, ndio anaitwa Joyce Hilda Banda.
Naam, Joyce Hilda Banda. Kwa kuwa muktadha ulikuwa kuweka majina mawili, Lile Hilda
Jina lote.
Kaamua kulichomeka na hilo bana.
Naam, yeye ni mwanamke pekee rais Malawi kutoka mwaka 2012 hadi 2014 kutoka chama cha People's Party. Alikuwa makamu pia rais chini ya bingwa wa Mutharika. Kwa upande wake Michael Usi amekuwa makamu wa rais wa zamani, anatoka kwenye chama cha Odya Zake Alibe Mlandu. Lakini yupo pia Dalitso Kabambe, miaka 51, gavana wa zamani wa Benki Kuu ya Malawi, amejaribu pia kuwashawishi wapiga kura kwa ahadi za kuimarisha uchumi. Na Atupele Muluzi ambaye ana miaka 47, mwana wa rais wa zamani Bakili Muluzi ambaye aliongoza mwaka 94 hadi mwaka 2004 na aliwahi kuhudumu kama waziri katika serikali ya Joyce Banda.
Ili jina la Atupele mbona kama la Kinyakyusa hii.
Sasa siona yangu.
Tuendelee.
Sasa wako 17, lakini hawa ni kwa muhtasari tu wale ambao wamekuwa wakitajwa zaidi.
Yes.
Mbali na wasifu huu, jambo lingine, sera ambazo wagombea hawa wamekuwa wakiangaliwa zaidi katika mazungumzo yao ni swala mazingira, ambapo Malawi inatajwa kuwa miongoni mwa nchi zilizo hatarini kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwa wanasema wanaharakati kwamba serikali bado haijaweka jitihada za kutosha kudhibiti swala hilo. Lakini lipo pia swala la uchumi, ambapo mfumuko wa bei, upungufu wa fedha za kigeni na madeni pia bado yameshuhudiwa. Na katika hili nchi imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa mafuta huku IMF ikisitisha mkopo. Na lipo swala la rushwa ambalo limegusiwa pia na baadhi ya wagombea ikiwemo Chakwera ambaye ameahidi kupambana na ufisadi 2020, na Banda yeye ameahidi kupambana na ufisadi, na anakumbukwa pia moja kati ya jambo ambalo alifanya wakati wa uongozi wake, aliwafuta mawaziri wote mwaka 2013 baada ya kashfa ya viongozi kukutwa na mamilioni ya fedha majumbani kwao. Sasa katika hili, hizi miongoni tu mwa sera, lakini zipo changamoto nyingi ambazo zinaikabili Malawi.
Kabisa Hilda. Sasa kabla ya kwenda kwenye sera kuziangalia kwa kina namna ambavyo wagombea hawa wamebeba vipaumbele vyao, nataka tupate tathmini kwanza kuhusu hawa wagombea, kuhusu profile. Umezungumza vizuri, umetaja vizuri kuhusu profile zao, lakini hebu tutazame hasa angalau hawa ambao wanatajwa zaidi, na maanisha marais watatu wastaafu wapo na wenyewe wanataka tena ofisi. Deus Kibamba, kwa wasifu tu tunamzungumzia Lazarus McCarthy Chakwera, mwanateolojia, mchungaji, tunamzungumzia Peter Mutharika, mwanasheria nguli, mbobevu kabisa, na tunamzungumzia pia Hilda Joyce Banda ambaye alikuwa rais wa kwanza mwanamke katika historia ya taifa hilo.
Ndio, hiki ni siasa za Malawi. Mara zote tulipokwenda Malawi wanaziita wenyeji pale wanaziita siasa za familia. Kenya inajulikana kwa ukabila. Malawi inajulikana kwa familia, siasa za familia.
Yeah.
Kama we jina lako ni la watu maarufu mashuhuri, basi ndio hivyo, baba babu alikuwa hivyo. Utakuta kwamba wanasiasa walioondoka, kizazi kilichoondoka ni kama kimoja tu. Kizazi cha waasisi wa taifa, kina mzee Hastings Kamuzu Banda. Baadaye kidogo waliobaki ndio walikuwa hawa akina John Tembo. John Tembo ambaye ni baba wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hivi sasa. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hivi sasa ni binti, ni judge, hajateuliwa kwa sababu ni binti wa mwanasiasa mashuhuri, lakini mwanasiasa mwenyewe mashuhuri Tembo amefariki baada ya kugombea sana na hakufanikiwa kupata, amefariki 2023. Lakini niseme kwamba wote hawa ukimtazama profesa ni profesa wa sheria aliyefundisha miaka yake yote huko Marekani. Lakini utashangazwa kwamba profesa alisoma hapa kwa kodi zetu. Profesa Peter Mutharika alisoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mimi nilipokutana naye wakati huo akiwa anagombea, aliniambia watu aliosoma nao ni watu wapo kina Jaji Lubuva.
Yeah.
Alisoma nao, alikuwa nao, walianzia Lumumba, baadaye wakaenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa profesa yeye mwanzo wake kabisa wa siasa alipotoka Marekani alikuja kwa kubebwa kidogo na mdogo wake, ndugu yake Bingu wa Mutharika, lakini baadaye naona amejitegemea na alianguka katika uchaguzi ambao ulionekana ameshinda tena mwaka 2014. 2014 alishinda, alafu 2019
Alishinda, tunazungumzia 9 ndio ambaye alimpisha Lazarus Chakwera.
alishinda, alafu ikaonekana kura zile kulikuwa na ubadhirifu mkubwa sana, kwa sababu baadhi ya kura zilionekana ile tiki ilipowekwa imefutwa na ile mnaita nini correction fluid, ile unafuta ile alafu imewekwa sehemu nyingine. Sasa mahakama ikaona kwamba hapana, hii haikubaliki. Halafu walipofanya marudio uchaguzi baada ya mahakama kutengua, ndipo mchungaji wa Evangelist Chakwera
Assemblies of God.
Malawi Assemblies of God.
akawa amefanikiwa kushinda. Sasa watu walikuwa na matumaini makubwa sana na mchungaji, lakini naona mambo yamekuwa magumu sana. Hivi tunavyozungumza, mambo mmeyazungumzia mambo matatu pale, lakini manne hasa rushwa, mfumuko wa bei. Hivi sasa tunavyozungumza watu wengi huwa hawajui mfumuko wa bei ni kitu gani. Mfumuko wa bei hivi sasa tunavyozungumza uko kwenye 30%. Na labda nikulinganishie mfumuko wa bei katika nchi ambazo umetulia ni kama Mauritius, uko 3%. Kwa hivyo ukiwa kwenye 3% ndio unaona watu ukipata shilingi 10,000 unaiona ile 10,000, maana unaweza kununua vitu mpaka ukasema ala, bado nina change.
Inafanya jambo.
Sasa Malawi hali iko hivyo. Kwa kweli wanakoelekea ni uelekeo wa Zimbabwe. Zimbabwe wakati fulani mfumuko wa bei ulikuwa 100%. Yani mimi niwahi kurudi toka Zimbabwe hapa na Noti mbili za shilingi bilioni 10 10. Yani nilikuwa na bilioni 20. Kwa hiyo mimi sio kwamba sijawahi kuwa bilionea, lakini nilibidi nimueleze yule mtangazaji siku hiyo.
Ukawa na bilioni ngapi?
20, noti mbili. Lakini ibidi nimueleze mtangazaji, ndugu mtangazaji, hizi kwa pesa ya Tanzania inaweza ikawa kama shilingi 6,000 hivi kwa hizi zote mbili, bilioni 20, kwa sababu niliogopa wanaweza kanifuata usiku waje kuzichukua. Kwa hiyo Bingu ndio na Peter Arthur Professor ndio huyo. Huyu Chakwera yeye kwa kweli alipanda kwa shamra shamra ya rekodi yake kama mchungaji wa Malawi, walikuwa wanatafuta mtu msafi. Lakini alipoingia imeshangaza sana. Kulikuwa na kashfa 2, 3, 4, 5 katika kipindi chake hiki, hasa miaka hii ya mwisho mitatu. Nasema ya mwisho kana kwamba ameshindwa lakini bado Afrika chochote kinawezekana.
Mbona kama unazungumza kama nabii?
Kwa sababu alionekana katika mwaliko mmoja wapo aliopewa kwenda Uingereza, familia yake ndio ilikuwa 90%
Mpaka tume itangaze.
ya msafara ule.
Msafara, yani amekwenda ziara ya kikazi, lakini maofisa hamna maofisa.
Na ikahojiwa sana kuhusiana na hilo.
Sasa watakaojadiliana ni akina nani sasa? Na aliporudi alitetea kwamba hawa walioenda nao wote hawa, hadi mkwe wake hadi mtoto wake, wote hawa alisema ni wa Malawi na walikuwa na jukumu. Joyce Banda ambaye naye anafukuzia kwa mbali kidogo, yeye kwa kweli tunaweza tukasema ni rais aliyepata urais kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kati ya 2012 na 2014 alifariki rais, yeye akiwa makamu wa rais. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba yao, kama ambavyo katiba nyingi zinasema, basi yeye ilikuwa anakamilisha kile kipindi cha mheshimiwa rais, na jaribio la kutaka sasa kugombea rasmi lilishindikana, alidondoka. Na labda mnamuita Joyce Banda, yeye si Joyce Banda, yeye alizaliwa Joyce Ntila. Banda ni mume wake wa aliyempata baada ya kuwa ameachana na Roy, ambaye Joyce Hilda alikuwa ameolewa Kenya, akapata watoto watatu. Baadaye amerudi, ni mama ambaye ni mstaarabu sana kwa kweli, anaonekana pale ni mstaarabu, mkikutana naye ni mtu wa NGOs, ni mtu wa mjadala.
Kama kina Hilda wengi ni wastaarabu sana.
Aliporudi Malawi, labda hii pointi muhimu sana.
Lakini unajua unavyosema hivyo Kibamba, watu wanaweza wakashangaa, maana ni katika kipindi chake mgogoro kati yetu na Malawi kuhusu Ziwa Nyasa ulichachamaa kweli kweli.
Hilo unataka kuchokoza mambo mengine. Mgogoro huu kwa kweli umekuwa tangu wakati wa Mzee Banda, unaibuka, unatulizwa, unaibuka. Ila tu kuhusu Joyce Banda, aliporudi kutoka Kenya, maisha kule hayakwenda vizuri sana, akaachana na mmewe. Aliporudi Malawi, moja ya mambo yaliyomkwamisha kwenye kushinda urais, na labda hata sasa ilitamkwamisha hilo, ni kwamba alikuja akaolewa na jaji mkuu mstaafu ambaye ndio anaitwa Jaji Banda, ambaye aliwahi kuwa jaji mkuu wa Malawi na pia aliwahi kuwa jaji mkuu wa Eswatini kama inavyoitwa sasa hivi. Sasa yeye pia huyu judge, si unajua siku za nyuma ilikuwa sio lazima uwe mwananchi wa nchi hiyo ndipo uweze kupewa nafasi nyeti kama hizi. Tunaye jaji wetu hapa, Jaji Barnabas Samatta ambaye aliwahi kuwa jaji mkuu wa Zimbabwe. Kwa hiyo msishangazwe na mambo haya. Huyu Banda hakuzaliwa Malawi, alizaliwa Zambia, lakini ameweza kuwa jaji mkuu wa Malawi na ameweza kuwa jaji mkuu wa Eswatini.
Ndio maana majina Banda ni
Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu sasa baada ya uhuru, baada ya miaka mingi ya uhuru, watu wanaanza kuleta hivi vitu kama ukabila na je, wewe ni raia wa kweli kweli. Hilo kidogo limekuwa likimgharimu kwamba mumewe na familia yake amepata naye watoto wawili, jaji mstaafu Banda, hilo lina mgharimu kidogo.
Sasa kabisa. Labda Lugete, manake sasa naona mwalimu Kibamba ameexhaust mambo mengi. Kama kuna jambo la kujazia kuhusiana na wasifu wa hawa wagombea.
Kuongezea kwenye wasifu.
Kwanza ielewe kwamba Lazarus Chakwera, sababu iliyompelekea kushinda marudio ya uchaguzi 2020 ni marehemu Klaus Saulos Chilima ambaye alikuwa makamu wa rais. Katika ule uchaguzi Saulos Chilima ambaye alikuwa ni mtu maarufu Lilongwe, amewahi kufanya kazi kampuni ya Vodacom na ni mwanauchumi mkubwa. Yeye aliunganisha vyama 9 vya upinzani vyote vikasema vinamuunga mkono Chakwera. Na hiyo likawa pigo baya sana kwa Peter Mutharika. Kwa hiyo baadaye hali mambo yakawa mazuri, kukawa kuna mgogoro kati ya mchungaji Chakwera pamoja na waziri mkuu na makamu wa rais Saulos Chilima.
Na makamu wake wa rais.
Mungu si Athmani, Saulos Chilima akafariki, akapata ajali ya ndege akafa. Na ndio maana kwenye kampeni hizi zinazoendelea Peter Mutharika amewaambia wa Malawi kwamba mkinipa nafasi ya kurudi Ikulu tena nitafufua uchunguzi wa kisayansi na kimkakati kuhusu ajali iliyomuua Saulos Klaus Chilima. Na hiyo ni moja kati ya kashfa ambazo zimekuwa zikimtafuna Chakwera kwamba inawezekana hakukuwa na ufuatiliaji wa kina kuhusu ajali iliyomuondoa makamu wa rais. Kwa hiyo amekuwa akilipigilia msumari sana kwamba inawezekana Chakwera alikuwa ni mnufaika wa kifo cha Saulos Chilima, kwa sababu iko hivi kwenye siasa. Ikitokea makamu wa rais akawa smart kuliko rais, hiyo nayo ni vita nyingine. Ikitokea waziri mkuu akawa smart kuliko rais, hiyo inakuwa nyingine. Ndio maana Robert Greene, mwandishi wa vitabu wa Marekani, kwenye kitabu chake cha 48 Laws of Power, law moja anasema never outshine the master. And this is what is happening in Senegal kati ya Faye, Diomaye Faye pamoja na waziri mkuu Sonko. Sonko ana nguvu kuliko rais. Hii imewahi kutokea nchi nyingi sana, ni mgogoro ambao ni paradox.
Yeah.
Inaonekana makamu wa rais ana nguvu na ushawishi kama ilivyotokea mwaka 61 Kongo kati ya Patrice Emile Lumumba na Joseph Kasavubu. Lumumba akawa na nguvu kuliko rais wa Kongo. Kwa hiyo siasa za Malawi pia zimekuwa zikitawaliwa na mikoa. Lilongwe ndo inaitwa Central, ndo kuna watu wengi. Kwa hiyo yule atakayeweka nguvu pale Central Lilongwe na akaja akaweka nguvu chini huku kusini Southern Zone ambao ni Blantyre na Zomba na Mzuzu kule juu North ni sehemu ndogo sana, kuna wapiga kura wachache. Kwa hiyo siasa za Malawi ni siasa za kimkakati. Kwa hiyo yule atakayekuwa na ushawishi na nguvu Lilongwe ndo anaenda kuwa mshindi. Na ndio maana baadhi ya duru za kiintelijensia zinasema Lazarus Chakwera amepigwa chini. Kwa matokeo ya Malawi watu wanajua hata kabla ya kutangazwa, watu wanajua. Ila official tutajua kesho. Kwa hiyo ndio maana kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Ni kama uchaguzi wa mwaka 2019 watu walishaona baya Chakwera umeshindwa, lakini kwa sababu ile irregularities na tume ya taifa ya Malawi ina nguvu sana kikatiba, ndio maana wakaamua kufuta matokeo wakarudia.
Yeah.
Kwa hiyo siasa za Malawi ni ngumu.
Katika uchaguzi wa wagombea wenza, Chakwera amekwenda na waziri wake wa biashara na viwanda Vitumbiko Mumba. Lakini pia Jane Ansah yeye yuko upande wa Peter Mutharika kama mgombea mwenza. Huyu ni mwanamama. Na kwa mara nyingine pengine akishinda Mutharika, Malawi itakuwa na makamu wa rais mwanamke. Unaonaje kuhusu machaguo hayo, Kibamba?
Ni nadhani ndio inaonesha jinsi ambavyo mwanasiasa makini anaonyesha moja kwa moja kwenye vitu vingi. Mojawapo ni uchaguzi wa nani anakuwa mgombea mwenza wako.
Ndio.
Kwa sababu kwa siasa zetu hizi za Afrika na katiba zetu, makamu wa rais ni rais. Yaani dakika yoyote ile, kwanza makamu wa rais ni rais. Na rais anapokuwa yupo, basi makamu wa rais anahitaji tu kuwa na simile, asiweze kutenda mambo mengi mno bila kupata ruhusa ya bosi wake.
Yeah.
Lakini anapokuwa hayupo, Mheshimiwa Rais hayupo, makamu wa rais hakuna mjadala. Yaani huwezi kuanza kujiuliza kwamba nani anachukua nini. Makamu wa rais ni automatic president in the absence of the de facto president. Kwa sababu hiyo namuona profesa amejifunza mambo mengi sana. Unajua bana, old is gold.
Yeah.
Hawa wazee hawa wanajua sana kujifunza. Kwa mfano, profesa alichojifunza kimojawapo ni kwamba dunia hii tunayoishi nayo, mgombea mwanamke ana mvuto mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hivyo kama ambavyo imewahi kutokea kwenye baadhi ya nchi hapa kwenye ujirani mwema, huwezi kusema baada ya uchaguzi kwamba mlioshinda, nyinyi mlioshinda au nyinyi mlioshindwa, ni kati ya makamu wa rais na rais mwenyewe ni nani ameleta kura ngapi. Huwezi kusema hivyo, kwa sababu kwa kweli kuna watu wengine wanakuwa wameamua aende akakupigie kura kwa sababu ya mgombea wako mwenza. Kwa hivyo profesa amepiga sana hizo hesabu.
Ambao umemchagua.
Chakwera amechagua profile ndogo sana ya kwenda naye, na huku akiwa anakumbana na upinzani mkubwa sana ndani yake. Jambo moja la kusema ni kwamba Malawi na nchi kama 8 zinazotuzunguka Tanzania zimefikia mahala kwamba vyama vya siasa vina nguvu ya kawaida tu. Vina nguvu ya kawaida kabisa. Yani chama cha siasa ni chama tu, utakuwa umeona chama tawala cha Malawi kufikia leo hii, in fact jana usiku kama saa 6 usiku walitoa malalamiko rasmi wakisema wameibiwa kura. Unaweza kuamini chama tawala kikisema kwamba kuna wizi wa kura. Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana, na kwamba naweza kusema kujibu kwamba chaguo la profesa limekuwa chaguo zuri sana kwa mgombea mwenza.
Ndio.
Tupate mtazamo wa ndani Malawi, nini ambacho kinaendelea kwa sasa, na tuungane na Ephraim Kalibanda ambaye anaungana nasi kwa njia ya mtandao.
Kabisa. Na katika hilo hilo pia.
Habari za hapo na karibu sana. Sijui ni Lilongwe ama Blantyre.
Habari njema sana kabisa. Mimi niko Lilongwe, makao makuu ya nchi ya Malawi, ndio nipo. Nimewaona hapo sasa mmetulia vizuri, nimeona jamaa hapo wakichambua vizuri kabisa jinsi Malawi ilivyo.
Karibu sana, pengine utujuze nini ambacho kwa sasa kinajiri, kwa sababu kubwa tumeona ni kusubiri tume ya uchaguzi ya Malawi kutangaza mshindi, lakini wakati huo huo tunasikia pia taarifa mbalimbali ikiwemo vyama kujitangaza kushinda.
Asante sana. Kinachoendelea kwa sasa ni kwamba tume ya uchaguzi hapa nchini Malawi inaendelea kuhakiki matokeo ambayo yametoka wilaya ambayo yamefika hapa katika ukumbi mkuu wa uhesabu wa kura wa uhakiki wa kura wa tume hii ya uchaguzi hapa mjini Lilongwe. Sasa ni kitu ambacho kinachoendelea, wanahakiki. Wakishamaliza kuhakiki yale matokeo, ndio tume sasa tunaiona kupitia mwenyekiti wake Annabel Mtalimanja wanakuja kutoa taarifa kusema kwamba sasa wilaya fulani ameshinda ni fulani, amepata kura kadhaa. Ni kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini kwa kura ambazo kwa majimbo au niseme tu kwa wilaya takribani 13 ambazo tume ya uchaguzi imeshakutangaza rasmi hapo jana usiku, inaonekana kwamba Profesa Arthur Peter Mutharika muda wote anaweza akatangazwa kwamba yeye ndio mshindi kwa sababu amemwacha mbali sana Lazarus Chakwera, anamwacha mbali sana na kura nyingi sana. Hizi ninazozungumza hapa ni kura ambazo tume ya uchaguzi imehakiki kabisa na kutangaza kusema kwamba sasa matokeo ya wilaya 13, wilaya 13 ni haya hapa, na kwa sasa tunaweza kusema kwamba ambaye anaongoza ni Profesa Arthur Peter Mutharika, rais wa zamani huyu.
Wilaya
Na kwa malalamiko ambayo umeyazungumza hapo kusema kwamba
ndio.
nilikuwa nasema kwamba kwa malalamiko tume kwa malalamiko ambayo chama tawala kinalalamika kusema kwamba nabidi kura hizi zihesabiwe tena, au wanasema zifanyiwe audit. Wakisema audit inamaanisha kwamba hata kwenye mifumo yote ya ambayo inasaidia kuendesha uchaguzi, ina maana sasa unachokitaka ni kwamba wahakiki tena, kitendo ambacho na wenzangu hapo studioni ni waeleze kusema kwamba kabla uchaguzi vyama vya upinzani vilikwenda mahakamani kuomba kusema kwamba mashine ambazo zinatumika hizi kwa ajili ya kutuma taarifa kutoka kwenye majimbo kwenda kwenye wilaya, kwenye kituo cha wilaya cha kuhesabia kura zikaguliwe, au taarifa ya wapiga kura kwenye daftari ya wapiga kura ambao walijiandikisha na hizo taarifa zao zikahifadhiwa kwenye mashine Wakaomba kusema kwamba wafanyiwe ukaguzi, wafanye ukaguzi, lakini mahakama ikatupilia mbali, na ni chama hiki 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 serikali hii hiyo ya Lazarus Chakwera ilikwenda kupitia mwanasheria mkuu wa serikali Thabo Chakaka Nyirenda kwenda mahakamani kupinga maombi ambayo yaliletwa mbele ya mahakama na vyama vya upinzani. Sasa ni kitu cha kushangaza kusema kwamba sasa hivi serikali hiyo hiyo inataka kusema kwamba uhakiki ufanyike. Nadhani haya tu kwa mtazamo wangu mimi kama mwandishi wa habari nguli sana hapa nchini Malawi, naweza nikasema tu haya tu ni madai tu. Unajua wakati mwingine ukiwa kama nyoka umemuua kichwa, yani watu anakuwa anatabataba tu kusema kama bado yuko hai. Nadhani ni wakati mzuri kwamba ambayo chama tawala hapa kinge na kusema kwamba wameshindwa uchaguzi.
Naam, Ephraim, awali umesema katika tume ya uchaguzi ya Malawi imetangaza ni wilaya 13 ambazo tayari zimetangazwa anayeongoza ni Mutharika bila shaka. Ni kati ya wilaya ngapi?
Naweza nikasema tu kwa sababu hapa na ina maana sasa kumebaki nchi ya Malawi ina takriban kama wilaya, ni nchi ndogo sana, ina takriban wilaya 24. Sasa katika hizi wilaya 24 kuna pia ndani humu kuna zile zinazoitwa municipality, jiji. Sasa hizi nazo tunazihesabiwa ambazo tukijumlisha kwa pamoja zinakwenda hadi kwenye 35. Kwa namna hiyo ni kwamba hata wakihesabu kura zingine hizi wakihakiki kwenye sehemu zingine hizi hakuna ambacho kitabadilika. Kwa mfano nyanda ya juu kusini kwa Malawi ambayo ni Mzuzu, tunakwenda kule Chitipa ambayo ni wilaya inapakana na Ileje huko, tunakwenda Karonga ambayo inapakana na Kera. Ukote huko ni kwamba wilaya zote hizi ni Profesa Arthur Peter Mutharika ambaye ameongoza. Tunakwenda Nkhata Bay ambayo kule ukivuka kwenye kituo kule unakwenda kule Mbamba Bay. Unaona? Sasa ni kwamba kote huku nyanda yote ya juu kusini huko Malawi ambaye ameongoza ni Profesa Arthur Peter Mutharika. Jambo ambalo hapo
Naam. Naam. Naam.
ndio kweli ngome ya Chakwera. Huko nako Chakwera.
Ndio Ephraim, tutarejea kwako kuendelea na kufahamu zaidi. Tuko hapa na Deus Kibamba pamoja na Lugete Musa Lugete na Ephraim Banda kutoka kule Malawi. Mara baada ya mapumziko mafupi, good luck, tutarejea kuendelea. Naam, karibu tuendelee. Tunazungumza kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Malawi. Ephraim Banda yuko kule Lilongwe, ametujuza mwandishi wa habari huyu mkongwe katika taifa hilo, lakini hapa studioni tunaye Deus Kibamba pamoja na Lugete Musa Lugete.
Sasa nilimuuliza Mwalimu Kibamba kuhusiana na wagombea wenza Vitumbiko Mumba wa Lazarus Chakwera ambaye ni waziri wa viwanda na biashara na Jane Ansah ambaye ni alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, amekuwa jaji wa mahakama kuu, lakini pia ndo alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi iliyotangaza matokeo ya uchaguzi mwaka 2019 ambayo alileta tafrani na baadaye mahakama ikaingilia kati, uchaguzi ukarudiwa, ndo akashinda Lazarus Chakwera. Lakini kwa awali ilikuwa Profesa Arthur Peter Mutharika ndo alitangazwa kuwa mshindi. Jane Ansah akakimbia nchi, baadaye amerejea tena, ameteuliwa kuwa mgombea mwenza, na kama anavyosema Banda, kama matokeo yatakuwa hivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Profesa Mutharika atashinda, maanake ni kwamba Jane Ansah anakwenda kuwa makamu wa rais. Kwa nini profesa aliamua kwenda na karata hii?
Ni kwa sababu hakuna vizuizi vya kutosha vya kisheria. Wagombea wanasiasa wanachotafuta ni ukubalifu. Mwanasiasa, kumbuka kwamba Profesa Mutharika yeye yuko nje ya serikali kwa hivi sasa. Kwa hivyo wakati Chakwera alikuwa anaweza kujivunia kuchomoa moja wa mawaziri wake, lakini wewe ukiwa nje ya serikali unatafuta mtu anayekubalika. Na nasema hakuna vizuizi vya kutosha vya kisheria na kikatiba kwa sababu kuna nchi sita hapa ambazo hapa jirani zimepiga marufuku Kwa mtu yeyote aliyewahi kuhusika na tume ya uchaguzi au kusimamia uchaguzi kwa namna yoyote kuweza kujaribu kugombea katika nafasi yoyote ikiwemo udiwani.
Yeah.
Malawi kama tulivyo sisi Tanzania hatujapiga marufuku ya kutosha. Kwa hivyo hakuna hoja ya kimahakama, hakuna hoja ya kisheria ambayo watu wanaweza wakasimama wakaweza kupinga labda kama kumefanyiwa marekebisho. Lakini mpaka nilipoangalia uchaguzi mimi nilikuwa pale stendi ya mabasi ya Tanzania pale area 1, hakukuwa na kizuizi hicho cha kutosha.
Hakuna. Na ndio maana sasa hivi aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi 2020 sasa hivi naye ni mgombea.
Ndio, na waliowahi kusimamia uchaguzi unawaona kabisa. In fact huyo sio wa kwanza, tulikuwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ambaye alipomaliza muda wake alivaa shati ya rangi fulani akaenda kuomba kugombea urais. Lakini pia makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Tanzania miaka hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, aliwahi pia, sasa hatunaye duniani, aliwahi kuomba kutaka kugombea urais. Kwa hivyo nadhani kwamba kwa upande wa profesa imekuwa ni kwamba anatafuta mtu anaweza kuongeza kura katika kura ya urais. Labda mwenzetu mwandishi Banda, maana Malawi kuna akina Banda wengi. Banda aliyewahi kuwa rais, Banda aliyewahi tunamzungumzia Banda pia ambaye sasa huyu Banda, huyu mwandishi Banda, ndio maana namuita mwandishi Banda ili tutofautishe na wengine, atuambie kwamba kuna vizuizi vyovyote vya kisheria kwa au kikatiba kwa mtu ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Malawi MEC kuweza kuteuliwa kugombea urais au makamu wa rais.
Sasa tutakwenda huko. Lugete.
Nilikuwa nasema Peter Mutharika amechukua turufu ya kimkakati. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba vijana wengi wa kiume kutoka Malawi wamekuwa wakiondoka Malawi kwenda nchi zingine kutafuta kazi. Wengi wamekuwa wakienda Afrika Kusini, wakienda Botswana, wakienda Lesotho na baadhi yao wamekuwa wakija hapa nchini kwetu. Kwa hiyo Malawi wapiga kura wengi ni wanawake, na yule mama anaona ana ushawishi mkubwa kwa wanawake. Kwa hiyo Peter Mutharika ameamua kuchukua mtu mwenye ushawishi ili aweze kumfikisha Ikulu, alafu akishafika Ikulu huko mbele ya safari atajua anafanya nini. Lakini siku zote unapotafuta madaraka unaweza ukatumia njia yoyote kuyapata, hata wakati mwingine kuungana na mtu asiyefaa, ili mradi tu kwa sababu ana nguvu unamchukua ili aweze kukufikisha sehemu fulani.
Lakini mwanamama huyu alionekana alipata pressure kubwa sana ya umma na ikasababisha akajiuzulu wakati huo akiwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Malawi MEC.
Hiyo haiondoi kukubalika kwake na wanawake. Ile ilikuwa ni pressure tu iliyotoka ndani na nje na hali ilivyokuwa, lakini hiyo haiondoi kukubalika kwake. Lowassa alipata pressure akajiuzuru kwa kashfa ya Richmond, lakini alichukua fomu ya urais kupitia Ukawa 2015, nguvu yake ilikuwa kubwa kama hakuwahi kutokea kitu kinaitwa Richmond.
Sasa kabisa, Banda, tuambie kuhusiana na maafisa wa tume ya uchaguzi na wenyewe kushiriki kwenye uchaguzi, kuna zuio lolote la kisheria?
Inawazuia hawa ambao ni maafisa wa tume ya uchaguzi kusema kwamba huenda wasije kushiriki kwenye uchaguzi wowote ule. Hakuna sheria namna hiyo. Na siwezi ni kwamba au pengine bunge linaweza likaja na kutunga sheria namna hiyo. Sheria za namna hiyo hapa nchini Malawi hazitakubalika. Inawezekana kama sheria namna hizo zitakuja hapa nchini Malawi, kunaweza kuwa maandamano mengi sana, kwa sababu wananchi wanaona kama kusema kwamba sheria ambazo zinaonekana kwamba zinamnyima haki mtu mwingine ni sheria ambazo hazifai kabisa hapa nchini Malawi. Kumbuka kuwa pia tena kuna sheria nyingine ambayo serikali hii ya Lazarus Chakwera ilitaka kupitisha ya kusema kwamba yoyote ambayo amefikisha umri zaidi ya 80 na kitu huku asije kusimama kama rais, na wananchi wanataka kuingia barabarani kusema kwamba hatuhitaji sheria kama hizo. Lengo lilikuwa kusema kwamba wamnyamazishe Profesa Arthur Peter Mutharika kusimama kwenye huu uchaguzi ambayo yeye anaonekana kwamba anakwenda kuingia Ikulu.
Sasa tuje tena kwenye hoja ya umri. Nafikiri tuje hapo hapo kwenye hoja ya umri. Profesa Arthur Peter Mutharika miaka 85, Lazarus Chakwera zaidi ya miaka 70 sasa.
Joyce Banda naye si haba, 75.
75.
Wote hawa tunazungumza ni wazee. Na tumetaja kwamba Malawi ni miongoni mwa nchi 10 maskini zaidi barani Afrika, na pengine ukiangalia duniani inawezekana zikawa miongoni mwa zile nchi ambazo zina kiwango kikubwa sana cha umaskini. Ulitaja hoja ya siasa za familia, watu wale wale, sura zile zile, miaka nenda miaka rudi, wamezeekea katika nafasi hizo, lakini bado wanaonekana kuhitajika kwenye nafasi hizo. Mwalimu Kibamba.
Ndio, ninaweza kusema kwamba Malawi angekuwa ni mwalimu wa siasa. Ni mwalimu mzuri na mbaya. Yaani vyote vyote.
Ndio.
Mwalimu mzuri kwa sababu wa Malawi, unajua siasa zinataka watu raia wapiga kura wazoee mabadiliko. Yaani siasa ukikuta kuna mfumo ambao watu hawaamini kama chama kingine kinaweza kikashinda, hiyo nchi inakuwa iko kwenye minyororo. Malawi hawajali, Zambia hawajali. Wao wakikuchagua ukifanya vizuri wanaweza kukuchagua tena. Ukiwaleteza kuleta wanakuondoa,
Wanakuondoa. Na wanaweza kukuondoa afu baadaye wakakurudisha tena.
wanaweza kukuondoa ukarudi tena. Kwa hivyo nilikuwa nadhani kwamba Malawi ni mwalimu mzuri kwa mtindo huo, lakini pia nadhani kwamba wa Malawi wanaonyesha kuwa raia wa kawaida, raia tu mkulima ambaye hata hana hata fedha nyingi, hana fedha kwa kweli, ni mtu anaonyesha mwitikio mkubwa sana katika kuchunguza siasa, katika kujadili, katika kuwachunguza. Imeshangaza sana mwaka huu nimeona kama itakuwa takwimu ndio hii, nimeona kwamba asilimia ya watu waliojitokeza kupiga kura ni zaidi kidogo tu ya nusu. Iko asilimia 50 na kidogo hivi ambayo katika hilo jumla. Sasa asilimia 51, 52 si nzuri, lakini wa Malawi
Manake idadi yenyewe wapiga kura milioni 7.
kwa hiyo maana unaongelea milioni 3, rais uliyechaguliwa milioni 3 au 4.
Yeah.
Hiyo ni asilimia ndogo sana. Sasa kuhusu umri na kuhusu kwamba watu ni wale wale, Malawi pana tatizo kubwa na si mwalimu mzuri kwa kweli, kwa sababu nchi zingine zimekuwa zina mkwamo wa vyama.
Ndio.
Mozambique, Angola wakati fulani, Tanzania mama yetu, kuna mkwamo wa watu kutoamini chama tofauti na kilicholeta uhuru kinaweza kikatawala
Kabisa.
Yeah.
na mambo yakaenda vizuri. Na kumekuwa kuna watu wanaoshabikia hilo kwamba mkitaka balaa tuingie kwenye vita, tuingie kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe, basi chagueni kingine. Kwa hiyo hii inakuonyesha katika hizi nchi kadhaa hakuna uzoefu wa kwamba je, tunaweza tukakabidhi chama kingine. Lakini Malawi suala ni kizazi kile kile. Yaani unajua Profesa Peter, mtu wa miaka 85 tunamuongelea kizazi cha Kamuzu Banda au kizazi labda kimoja tu baadaye. In fact hata sio kizazi kimoja baadaye. Kizazi kile kile cha Kamuzu Banda ndio kiko Ikulu.
Wale wale waliopigania uhuru.
Na unazungumzia hata Chakwera, hata Joyce Banda ni watu wale wale. Kumekuwa na vijana wanajaribu, lakini na wenyewe kwa bahati mbaya wanafata misingi ile ile. Kwa mfano Atupele ni mwana wa Rais Bakili Muluzi aliyemdondosha Hastings Kamuzu Banda mwaka 94. Lakini sasa unajiuliza kwamba kuna hii dhana, sio kwa nini inakuwa hii dhana kwamba mtoto wa Deus Kibamba, kwa kuwa Deus Kibamba hajawahi kugombea udiwani wala ubunge, basi
Alikuwa waziri. Alikuwa waziri Atupele.
no, nasema mimi mtoto wangu mimi, kwa kuwa sijawahi mimi kugombea udiwani na sitaki kugombea udiwani wala ubunge wala urais mpaka nitakaporudi kwa baba, basi inadhaniwa kwamba na watoto wangu nao
Anatoa mfano sasa.
Hawapaswi, hawana hiyo haki.
hawana hiyo haki. Kwa hivyo Malawi ndio yale yale.
Kwa hiyo wote.
Kaka wa Mutharika, kaka wa Bingu ndio anakuwa. Ukitazama Atupele kwa kuwa baba yake Bakili Muluzi alikuwa rais. Ukitazama Joyce Banda, kwa kweli mlolongo ni ule ule, na hawa vijana ambao wanajaribu, sijamuona alijaribu wakati fulani tembo mwingine ambaye nayo familia ile ile ya wanasiasa. Tembo mkuu ni mtu ambaye alikuwa ni, naweza kumlinganisha na kiongozi anayemsujudu baba wa taifa hilo, Hastings Kamuzu Banda. Alikuwa ni mtu ambaye ungemwambia ajeruhiwe ili rais aweze kupona, angefanya hivyo, lakini waliwahi kupishana mara mbili mara tatu. Kwa hivyo sioni mimi pale Malawi, mtu ambaye kabisa ni kizazi kipya, kwamba kizazi kipya ambacho hakifungamani na familia zilizowahi kuwa Ikulu. Na hilo nadhani ni shida sana, kwa sababu umri wa Mutharika profesa, na naona wanampenda sana hata mwandishi wetu hapa Bwana Banda, lugha yake inaonyesha anamshabikia Profesa Mutharika. Hii inaonyesha kwamba wananchi wengi tayari wanampenda, lakini huyu huyu ndiye ambaye alizorota sana mwaka ule 2019 kiasi kwamba mpaka nafasi yake ilichukuliwa na Chakwera.
Asante sana Kibamba, muda wetu si rafiki sana. Pengine kwa kumalizia, Ephraim, mawili. Moja, lini hasa tume inatarajii kutoa matokeo? Nafahamu ni siku 7 tangu uchaguzi upigwe, uchaguzi ufanyike, inapaswa kufanyika hivyo.
Na nafasi pia kukanusha au kuthibitisha alichosema Kibamba
kuhusiana na makao makuu ya Malawi
na kuhusiana na kuwa upande wa Mutharika
ama ni Lilongwe.
Nachoweza nikasema tu naona Kibamba anataka kuniweka maneno maneno. Lakini nachoweza kusema ni kwamba matokeo ya uchaguzi hapa yanatarajiwa kufanywa tarehe 24 ndio tume ya uchaguzi inakwenda kutangaza, lakini kuna fununu zile kusema kwamba huenda leo usiku tume ya uchaguzi inaweza ikatangaza kwamba mshindi ni nani. Hizo ni tetesi ambazo tumezipata kutoka ndani ya tume ya uchaguzi. Kwa ujumla naweza nikasema tu kitendo ambacho mmekizungumzia hapo, mmechambua Malawi vizuri sana. Siasa hizi za kindugu nadhani ni siasa ambazo zinatawala sana sana. Isingekuwa kusema kwamba yule makamu wa rais aliyekufa kwenye ajali ile ya ndege angekuwa kwamba yuko hai, yule siasa Malawi angebadilisha kabisa kabisa kwamba anaondoka madarakani, anataka mdogo wake wa mtu anaingia, anakuja kaka wa mtu anaingia. Hapo amezungumzia swala kuhusu John Tembo alikuwa rafiki wa Kamuzu Banda, unaona wao wenyewe. Na hata kwa sasa hivi tunapozungumza hapa, jaji mkuu, jaji wa mahakama, jaji wa tume ya uchaguzi hapa nchini Malawi, Annabel Mtalimanja, ni mtoto wa Tembo, wa John Tembo. Kitendo ambacho wananchi pengine walikuwa wanafikiria kusema kwamba huenda asiendeshe vizuri uchaguzi huu, lakini tumeona kusema kwamba anasimama kidedea kusema kwamba haki lazima ifanyike. Sasa kwa ujumla tusubiri tu kusema kwamba tarehe 24 tume ya uchaguzi ndio imeweka rasmi kwamba.
Asante Ephraim. Sasa makao makuu ni yapi? Blantyre ama Lilongwe? Maana tumekuwa na mitazamo tofauti.
Makao makuu ya nchi ni Lilongwe. Blantyre ni mji mkuu wa kibiashara kama jinsi ilivyo Dar es Salaam. Watu wengi Dar es Salaam ni mji mkuu wa kibiashara, lakini makao makuu ni Lilongwe. Lakini hapa nchini Malawi makao makuu ya nchi ni Lilongwe.
Kibamba.
Ndio nilikwambia hapa na pale. Lakini jambo moja ambalo la kufurahisha sana ni kwamba polisi, na hili Banda angeweza polisi wamejitahidi sana katika kule, hili ni jambo la ziada katika kule kuhakikisha kwamba uchaguzi, watu wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni hakuna kupiga watu, na niwajulishe kwamba IGP, kamanda wa polisi, yule inspector generali wa polisi Malawi, ni mwanamama na ni mtu ambaye anaaminika kwamba mambo yake amekuwa akiendesha vizuri sana. Na tunamshukuru sana Banda kwa kushirikiana.
Shukrani sana Lugete, tunakushukuru sana. Sentensi moja najua unatamani kusema jambo.
Kuna jambo kama linamkwama hivi.
Kabla hatujafunga usije ukasema nilikabwa kwa sababu sijaongea.
Mimi kwa kweli katika jambo ambalo Malawi walipata hasara kubwa ni kifo cha Saulos Klaus Chilima, alikuwa makamu wa rais ambaye alimpa ushindi Chakwera baada ya kuunganisha vyama karibu 9 vya siasa vikamuunga mkono Chakwera. Ile ilikuwa ni pigo kubwa kwa Malawi. Yule bwana alikuwa ni mwanauchumi mzalendo na alikuwa na mawazo chanya kwa ajili ya Malawi. Namfananisha na Nelson Chamisa Wa Zimbabwe. Ni mmoja kati ya vijana ambao wanachipukia na wana uchungu na bara la Afrika.
Shukran sana.
Nashukuru sana. Na ndio hivyo tena sasa ishakuwa sio bahati upande wao.
Lugete Musa Lugete, Deus Kibamba na Ephraim Mkalibanda, tunawashukuru sana kwa kuzungumza nasi na kufahamu mengi zaidi kuhusiana na uchaguzi na Malawi yenyewe. Asanteni sana, watakia majukumu mema.